Naam, okay, tukianzia hapo hapo kwa Hussein Mwinyi ambaye ndio rais wa awamu ya 8 katika visiwa vya Zanzibar, na wamepita marais karibuni saba, takriban saba. Je, unategemea kwamba ni ushirikiano gani atakaopata, achilia mbali wale marais waliotangulia, kuna wengine baadhi wasiotangulia, lakini kuna wale ambao bado wako hai kama Mzee Karume na kadhalika. Je, unaonaje kama ushirikiano gani atapewa katika nafasi yake ambayo yuko nayo hivi sasa kutoka kwa wale watangulizi wake?
Kwa kweli hili inaonyesha aidha ameshapewa au anapewa na ataendelea kupewa ushirikiano mkubwa, kwa sababu dalili kubwa si kuangalia wale wa ndani. Wa ndani kukukubali ni rahisi, lakini ni kuangalia, je, wale wa nje wanakukubali? Kama unakubalika na wa nje, wa ndani itakuwa ni rahisi kukukubali, unless huyo mtu tunasema ni mchawi. Lakini kwa mfano tu kukubali kwa Maalim Seif kuwa sehemu ya serikali ya Dr. Hussein, hii inaonyesha hasa jinsi gani wale viongozi wetu waandamizi wa kisiasa walivyomkubali Dr. Hussein katika uongozi wake. Na tumeona karibuni, tumeona kwa vitendo kabisa, kama ninavyosema, anafanya mambo yake kwa kuonesha kwa vitendo. Juzi tu tumeona hapa katembelea makamu wa pili wa rais mstaafu. Sasa ile kuweka ukaribu, kamtembelea Dr. Karume, ni ukaribu ambao anajaribu kujenga na kujifunza. Of course lazima apate hikma ya wazee, kwa sababu hii kazi haina chuo, ni kazi ambayo unaingia, unaoyakuta ndio umeyakuta. Sasa ukipata busara za wale waliopita inasaidia zaidi.
Naam, ukiangalia kisiasa zaidi ni kwamba inaonekana kwamba hivi sasa Wazanzibari wamekomaa kisiasa ukilinganisha na awamu zilizopita.
Sio kukomaa. Siasa kwa uelewa wangu mimi mara nyingi inakwenda na, hapa nashindwa kupata neno sahihi la Kiswahili, labda utanisaidia, ile narrative ya viongozi wakubwa, wale leaders wa vile vyama, narrative yao ikoje? Je, wanaongelea amani? Je, wanaongelea machafuzi? Yale ndiyo yanajenga mtazamo wa siasa kwa jamii kwa ujumla, kwa kiasi kikubwa sana, ukiacha wale minazi tunawaita wale hardcore, lakini kwa jamii ya kawaida wale ndio wanaoleta, wanaangalia kauli za viongozi. Kwa mfano tu juzi juzi hapa tumeona hii impeachment ya Trump. Watu wamevamia Capitol kwa sababu tu ya maongezi, labda narrative zile za kiongozi, wakaingia hamasa na wao kuamua kufanya mambo. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tumepata athari za kutafaraukiana kutokana na kauli zilikuwa zinatumika wakati ule, lakini kwa bahati nzuri Dr. Hussein wakati wa kampeni kwa kweli ni mpongeze vya kutosha kabisa. Hakuingia katika siasa za vijembe, hakuingia katika siasa za watu binafsi kumwangalia mtu fulani.
Ndiyo. Naam.
Alijikita zaidi kwenye yale ambayo yeye mwenyewe binafsi angependa kuwatufanyia sisi Wazanzibari.
Naam.
Samahani kidogo kutoka studio. Said Sukwa, unaweza kuweka kamera yako vizuri ili watazamaji wakuone vizuri? Asante sana. Unaweza kuendelea Musema.
Naam.
Musema, unaweza kuendelea.
Naam. Okay, ukiangalia kwamba hivi sasa msaidizi wa Dr.Mwinyi ni kutoka chama cha upinzani, na ninakumbuka siku za miaka ya karibuni ilikuwa Mheshimiwa Seif Sharif Hamad alikuwa kutoka chama cha CUF, na alipotoka chama cha CUF akahamia ACT Wazalendo, wakatengeneza slogan ya kusema kwamba ulipo tupo. Kwa hiyo akaondoka na watu kutoka kule CUF kuelekea ACT, lakini bado watu wakawa na mashaka kukubali kwake kuingia kwenye serikali hii ya mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Zanzibar, wakawa na wasiwasi huenda atakuwa amewasaliti wale ambao walikuwa ni kindakindaki katika masuala ya kupinga mshikamano au ushirikiano na chama tawala cha CCM. Je, unaona kwamba Maalim Seif atakuwa amestiki kwenye kile chama chake cha ACT Wazalendo au kwa muonekano vipi atakuwa amekaa vipi pale?
Kwa kweli mimi sina utaalamu au uelewa au ujuzi zaidi wa shughuli za ndani kabisa za ACT Wazalendo na viongozi wake, lakini nilichojifunza kupitia sehemu mbalimbali ni imani nilionayo kumwamini Dr. Maalim Seif Sharif Hamad kwa uwezo wake wa uongozi na wa kuconvince. Kwa hiyo kama yeye ameona kuna busara kubwa sana ya kuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa, bila shaka uwezo wake ule atautumia kama iwapo kuna wale wawili watatu ambao kidogo wana hofu juu ya hilo. Nimemsikiliza mzee wangu mzee Juma Duni, ambaye kwa kweli sauti yake kwenye upinzani ina nguvu kubwa sana, na katika hotuba yake nafikiri alifanya matembezi katika baraza moja inaitwa Alabama, nikamsikia kidogo katika maongezi yake, na maongezi yake kama amekubali serikali ya umoja wa kitaifa na ana imani kubwa sana na Dr. Hussein. Sasa ukiangalia hao watu wawili ambao ni watu wenye busara, watu ambao wamekuwa kwenye upinzani kwa muda mrefu, kama wao wameona ile hikma inafaa zaidi, wale wachache inabidi ni kujifunza na wao, na of course huwezi kupata 100% acceptance. Kutakuwa na wachache ambao kwa maslahi yao binafsi isingewasaidia labda hii serikali ya umoja wa kitaifa kwa mtazamo wao, lakini kwenye mtu mwenye mtazamo wa kitaifa nafikiri hiki ni kitu ambacho tungekitilia mkazo zaidi.
Naam, ndio.